Oh yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za kiburudani kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu uweze kuungana na mimi ili kusudi tuweze kuona ni yapi ambayo yameweza kupewa nafasi na yapi ambayo yameweza kupewa kipaumbele zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa. Hii ni Entertainment Zone, sehemu pekee ambapo tunatizama zile habari za kiburudani kutoka hapa Bongo Tanzania na hata nje ya mipaka Tanzania pia tunahakikisha tunazisogeza. Bwana, siku ya jana kwenye lebo ya WCB, yes, mgeni mpya aliweza kutambulishwa rasmi kujiunga na lebo hiyo. Hapa namzungumzia D-Voice, msanii ambaye alikuwa anafahamika kwa nyimbo za Singeli, lakini siku ya jana ameweza kutambulishwa rasmi kama msanii mwingine ndani ya kikosi ama lebo ya WCB Wasafi Classic Baby, ambapo iko chini ya CEO Diamond Platnumz. Jana ilikuwa ni the Superdome pale Masaki, na show ilikuwa kali na dogo ameachia albamu yake, nyimbo kibao, nyimbo ni kali pia, akiwa ameshirikiana na mastaa hao wa WCB. Yes, Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika akasema, kwa niaba ya taasisi nzima ya Wasafi ningependa niwashukuru wote kuanzia mliokuja jana na mliokuwa majumbani. Upendo na support yenu ni kubwa, na taasisi ya Wasafi tunauthamini na kuheshimu sana. Asante kwa kumpokea kwa mapenzi mazito kijana wetu, kijana mwenzetu mwingine tokea mtaani D-Voice Jean. Albamu yake sasa inapatikana katika platform zote, na pia naomba mjiandae kisaikolojia na muandae nguo za kutosha, maana kuanzia hii weekend hadi mwezi wote kuisha mtapokea mialiko mingi ya hafla mbalimbali ya kusherehekea na kumkaribisha kijana wetu mpya kwenye timu. Yes, hilo ni tangazo kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB Wasafi, ambaye ameweza kutahadharisha umma na kutoa tangazo hilo. Comment ni nyingi sana kwenye ukurasa huu. Huyu anasema kwa nini wanaume? Okay, sawa. Anasema Simba, anasema Grammy naiona ikiletwa na D-Voice. Kama unabisha kajiangalie kwenye kioo na ufananishe sura yako na mafanikio yako. Anasema huyu dogo Rema mtupu, tuiombe wizara atupie vesi kwenye wimbo wa taifa. Anasema anajua sana ese, wala hajakosea, ila sio likonde linakurupuka kusaini wasanii wanatoka kwake wakiwa wamechoka kabisa. Anasikia Ibra naye anataka kuondoka. Anasema Maarifa yeye amecomment, anasema ndugu yangu Makabila hapo zamani alikuwa anaenda tu kwa mganga kisha anarudi nyumbani, ila baada ya jana wamekubaliana yeye na mganga wake wakae nyumba moja. Anaona bana, anasema umepata mtu sahihi boss. Anasema press button nikiamini Mungu yupo na anaweza. Limeisha hilo, hatimaye nguo zangu hazitangoja Christmas. Anasema ulipo tupo Simba, I'm your fan from Nigeria. Huyu anasema kipenzi chetu D-Voice Jean tumempokea kwa mikono miwili. Anasema kaka nakuheshimu sana, ila hapa kwa huyu dogo hamna kitu. Najua sana unampeleka mjini kwa kulazimisha, ila hakuna msanii kuongea tu ajui. Je, kuimba? Okay, sawa. Hayo ni maneno yake, ni maoni yake. Anasema komando komando komando, nimeisha hilo, Simba la Masimba Dangote. Anasema nikikumbuka huyu dogo aliomba support nikamkazia, naishiwa nguvu. Okay, anasema tuna okay, anasema kwa wanamichezo chukua namba. Okay. Comment ni nyingi sana, watu wamecomment sana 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 sana. Huyu anasema mpatane na dogo Hamo bana, mdogo wako yule hata Rayvanny amepatana naye, sembuse wewe kaka mkubwa, tunakuaminia bana. Anasema huyu anasema tunashukuru kwa kutulia Singeli usafini. Anasema boss akisema nani mwingine akukataa. Huyo ni Omar Cutting Master. Anasema hello, mambo zenu. Okay, sawa. Anasema comment ni nyingi. Anasema na sisi mashabiki wako tunahitaji mialiko kama hii. Anasema hello, mambo zenu. Okay bwana, comment ni nyingi sana, watu wana comment, kila mmoja ana comment vile ambavyo anaona anataka kucomment na vitu kama hivyo, lakini Diamond ndio kishasema kijana lazima aende mjini kivyovyote vile. Bwana, asante sana kwa kuwa na sisi. Endelea kutufuatilia, endelea kutupa macho, endelea kutupa masikio ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa.